Challenges, brother.
Mingi.
Na do you know do you know embalming?
Challenge moja ya embalming.
Nilikueleza kitambo.
Challenge moja.
Challenge moja ni kwamba due to lack of proper embalming can lead to cause of diseases. Unaweza pata ugonjwa hapo, hepatitis, HIV, umenipata? Ulienda bado damu ija.
Damu bado
So embalming kama hauna the right equipment, pia vitu kama hizo zinaweza lead.
Na zina happen juu kuna hospitali zenye hazifikiwi na actually ni so bad. Kuna bado hospitali, kuna mortuaries bado hata za serikali zenye ziko some regions in this country, in this era 20, tuko 2025, hazifikiwi na equipments.
Yeah. Iko mingi sana. Good example.
As simple as gloves.
Yeah. Mingi.
Unaweza ona kama glove ni kitu simple sana, kuna watu hawana, wanaosha, wana recycle juu hazifiki.
Ni kitu simple, lakini unapata kuna morgue Hazifiki. Good example, I want you to remember, was it the time of Uhuru? Yala, the body of Yala. Kuna morgue zilipelekango pale Yala, zilijaa mpaka zinawekwa hadi nje mili. Unaona hiyo facility hata ina equipment, hata ina like fridge yake it doesn't work. Umenipata? Like maintenance hata ya morgue iko chini sana.
Iko down,
Yeah. So unapata vitu kama hizo, hizo ni challenge sana inatokea. Kwa autopsy, mambo ya hapo postmortem sasa ile unajua kuna equipment ya kupasua kwanza kichwa, skull. Kuna kuanga na mashini, but hata nakumbuka nikisoma hakukuwa na hiyo mashini, so ilikuwa inapasuliwa ki manually, unachukua kanyundo na ka
Unagonga mtu kichwa.
Tunatoa, tuna nini skull, si kugonga mtu. So hiyo ni postmortem.
Hiyo ndo tumesema kurembesha vitu. Kugonga kugonga ni kugonga.
So vitu kama hizo. Kuna vitu kama hizo, unanipata?
Hizo, but another thing niongezee hapo, I think kuna watu huaffectiwa mentally na kuona watu wengi wakiwa wamekufa.
Yeah, kabisa.
Sio kila mtu mwenye amesomea kukuwa mortician ni strong mentally.
Akona hiyo courage. Yeah. Na unajua ni ile design ukikaa sana kwa morgue pia hata wewe unaanza kukua sasa ile
Na unajua ni kitu I think kwa mind yako huwa hujui kama ina grow. Kuna most kama ma journalist wenye walicover ma genocide kama za Rwanda, ma genocide hata kuna wenye hata walicover post election hapa Kenya wenye waliona vitu, but mostly wengi wenye walicover genocide ya Rwanda, most of them committed suicide juu ya vitu waliona. So I tend to think maybe pia ni kitu iko pia kwa mamortician, ni challenge.
Yeah, ni kitu iko so hata therapy inafaa
I think wanafaa like, therapy ni recommended sana, inafaa kukua part ya yeah, kunafaa kuwa na therapy kama part ya kunafaa kuwa na therapy kama part ya hiyo course.
vibaya sana, inafaa I do agree with you Kabisa, because kuona mwili padi wewe umeshinda tu ukionanga mwili na watu wanakukuja ni watu wa kulia, utasahau hata kucheka inakaangaje.
Ukiamua kuwa mortician, do you like, how long does it take you kuona mtu akiwa amekufa?
Ai, utaona leo.
Nimejoin shule leo, Hamni prepare mentally kwanza, karatasi karatasi karatasi, mnisomeshe.
Karatasi ni wewe. Wewe si umekuja tu kwa morgue unangoja mentally gani karatasi? Hapo hapo bro, ndio tujue tunachuja wangapi.
So nimeingia class 1 leo nishaona mtu.
Mwili hapo. Let me tell you what happened.
Hapo ndio therapy kwanza inafaa kuwa sana.
CCTV. Let me tell you what happened. The first day niliingia Nairobi University, tukakuwa tunaenda sasa, tumekaa tumechukuliwa, tulifanyiwa, kuna ile nini inafanyiwango, naulizwa, "Why did you choose this course?" blah blah hivyo. Tukafanyiwa sasa ni tangu orient, ni ile unaenda kuonyeshwa area ni tangu
Unajua field sasa.
Field pale mtakuwa mnafanya kazi.
Field work. Ndio uone kama utaweza.
Ehe.
Kuna watu nini? Kuna watu huenda siku ya kwanza sema
Ai, boss, tunaingianga tukiwa watu 30, tunatoka tukiwa watu 15. It's not a joke, bro. Angalia classes za morgue, hazinanga wase wengi.
Watakuambia na kunaweza kuwa na lesson ya like kasaa moja jioni hivi usiku.
Ah, hiyo jinga nitaki bwana.
So umenipata vitu kaa hizo?
Yeah.
So kuna hiyo like therapy inafaa ikuwa
Inafaa, I think inafaa kukua, yeah.
So hiyo ni point mbili. Brother, hii class tutaimaliza.